Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment. Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Tunaye bondia Ibrahim Class. Umeonaje pambano la leo?
Pambano leo lilikuwa liko vizuri na hisi watoto wameenjoy, wamefurahi kwa sababu ngumi zimeonekana vizuri na kila mtu kaonesha ufundi wake. Na mpaka mwisho Twaha Kiduku kachukua ushindi kwa kihalali kabisa tuseme.
Na vitu gani vya ufundi labda ambavyo umeviona, kwa sababu wewe ulikuwa mchambuzi pale katika masuala ya runinga?
Vitu vya ufundi vilikuwa vingi kwa sababu kila mtu alikuwa yuko vizuri na alikuwa yuko makini. Na matokeo yaliyotokea ni mambo ya mchezo, kwamba majaji wameamua alichokiona wakaamua kutoa mshindi. Kwa hiyo huwezi kulaumu majaji, huwezi kumlaumu nani, kwa sababu tunajua majaji nao wamecheza ngumi na wanajua pointi zinapatikana wapi na mshindi kashinda yupi.
Wewe kupitia pambano hili umejifunza nini katika pambano hili la leo?
Nimejifunza vitu vingi kwamba mtu ukiwa unacheza naye ukimpiga round ya kwanza ile inabidi uwahi kwenye neutral corner. Kwa hiyo hata Dulla pale alipompiga tu kidogo kutoka chini, angewahi neutral corner, pambano ilikuwa imemaliza mapema, ilikuwa ishaisha pambano. Usema kachelewa kwa sababu kachelewa kwenda neutral corner, ndio maana pambano kidogo limekuwa toa akili karudi fast akarecover karudi. Kitu pale kwa kashamalizika kabisa ni.
Tumesikia kwamba kwa sasa hivi una jambo lako tarehe 24 mwezi wa 9. Hebu tuambie ikoje?
Anachoambia kwa mashabiki zangu kwamba mwezi wa 9 tarehe 24 Ibrahim Class vs Nasibu Ramadhani kutoka Mabibo Tabata moja Saranga. Kwa hiyo kazi kazi. Enyi washabiki zangu ambao kila siku mnaniuliza, muda wote mnaniuliza kwamba Ibrahim vipi vipi. Kwa hiyo taarifa ndio inawapa kwamba tarehe 24 mwezi wa 9 kinawaka kinalindima, hatupoi hatulali, chuma chuma katikati cheche.
Na uhakika wa kuzimisha mashabiki wa leo kwa pambano lenu wewe na Nasibu Ramadhani?
Na hisi Watanzania wote wanajua kwamba pambano langu mimi na Nasibu kwamba itakuwa ni big, big fight. Kwa hiyo yani pambano letu itakuwa ni zaidi ya hili. Kwa hiyo kazi yani wategemea kazi nzuri kwamba utaona ngumi za kifundi haina kulala, haina kulala.
Kitu gani kinachokupa kiburi ambapo unasema ngumi za kifundi wakati wewe unaonekana kama vile mchekea Nasibu Ramadhani kila siku anakuambia wewe kibonde wake?
Kwa sababu na walimu wazuri na vile vile namshukuru Mungu kwamba mwenyewe anajituma mazoezi na walimu wazuri wananisimamia kwa na waheshimu kwamba anawatii na kile anachosema kwamba ifanya hivi nafanya, kwa najivunia kitu hicho kama kwamba na vile kwamba walimu wangu wanasimamia vizuri na niko fresh na kila kitu, kila sekta niko poa.
Naitwa Rajab Mwamila Super D, ni promoter wa mpambano wa mchezo wa masumbu nchini Tanzania. Kifupi Super D Boxing Promotion, tumeandaa pambano litakalofanyika tarehe 24 mwezi wa 9. Tumeandalia mabondia ambao wamejifunza ngumi wakiwa chini ya umri wa miaka 14. Ninaposema chini ya umri wa miaka 14, nadhani wale ambao wanashughulika na masuala ya michezo wanajua maana ya chini ya umri wa miaka 14, ambapo bondia Ibrahim Class King Class Mawe atapambana na Nasibu Ramadhani Pacman Man Pacquiao. Mabondia hawa ni mabondia bora kwa miongo hii ya sasa hivi nchini Tanzania, ambapo mabondia Ibrahim Class mwenyewe amekaa nchini Marekani takriban miezi 8 kwa ajili ya mchezo wa ngumi, ambapo kwa muongo huu hamna bondia ambaye alikuwa ameshafanya kazi hiyo ya kukaa nchi za nje kwa ajili ya ngumi, ambapo nchini Marekani kila bondia anatamani kucheza akiwa Marekani. Bali na hivyo bondia Nasibu Ramadhani Pacman amekaa nchini Uingereza takriban miezi 3. Unajua historia ya Nasibu Ramadhani ni kwamba alicheza Uingereza akawa ameshinda pambano lake. Promoter wa pale akawa amempenda sana, akamwambia kaa hapa hapa, fanya mazoezi hapa hapa kwa sababu visa yako inaisha baada ya miezi 3, utaandaliwa pambano lingine. Mwezi uliofuata pambano lile alikufanyika, akaendelea kukaa kwa ajili ya kufanya mazoezi. Kwa mwezi uliofuata akacheza pambano lake la pili ambapo alipigwa kwa pointi, na Pacman anakubalika sana nchini Uingereza kwa sababu ya ngumi zake nzuri na za kuvutia zaidi. Mbali na hivyo, Super D Boxing Promotion tumewasainisha mabondia wengine, Isa na Mpepeche ambaye atacheza na Juma Choki. Mabondia hao ambao mara ya kwanza walicheza wakapigana, pambano likatoka kwamba Juma Choki alishinda kwa knockout ya raundi ya 3. Hata hivyo tunapenda kuomba wadhamini mbalimbali kujitokeza kuja kutusupport kwa njia moja au nyingine kwa ajili ya pambano letu ya tarehe 24 mwezi wa 9. Naitwa Rajab Mwamila, Super D.